Vodacom, kazi ni kwako.
Kwenye mpira wa miguu ni kama murder case katika masuala mengine ya maisha huko mahakamani, na adhabu yake ni kubwa sana. Inaweza ikapelekea mtu akafungiwa hadi maisha kutokujihusisha na mpira. Inaweza ikapelekea klabu ikashushwa daraja, jambo linalo ni kubwa sana. Kwa hiyo kamati husika ya ligi baada ya kuangalia uzito wa swala lenyewe na mipaka ya mamlaka yake, kwa sababu ukiangalia kanuni za mashindano hakuna life ban mle ndani, hakuna kwenye kanuni za mashindano. Lakini kwenye kanuni ya nidhamu ya TFF, disciplinary code ya TFF, kuna kushushwa daraja ambayo kwenye kanuni ya mashindano haipo. Kuna kupigwa life ban ambayo kwenye kanuni ya mashindano haipo. Kwa hiyo baada ya hili swala kuondolewa kwenye kanuni za mashindano likahamishiwa kwenye kanuni ya nidhamu ya TFF, na uzito wa swala ulibadilika hapo hapo. Kwa hiyo hata taratibu zake sasa zikabadilika hapo hapo, kwa maana kwamba sasa taratibu ni za kisheria. Inabidi sasa bwana mkubwa hapa na watu wake, kwa maana ya katibu mkuu, aandae mashtaka, aandae vielelezo, aandae mashahidi, na wale wanaotuhumiwa sasa inabidi nao wapelekewe nakala ya mashtaka yao. Kama ni klabu, atapelekewa katibu mkuu wa klabu kwamba klabu yako inashtakiwa ABC. Kama ni mtu binafsi, labda ni mwamuzi, atapelekewa chaji ya kwake yeye. Sisemi kwamba tunamshtaki mwamuzi, nasema kama atapelekewa chaji ya kwake yeye. Na wao kama ni klabu imeshtakiwa, kama ni kiongozi ameshtakiwa, naye lazima apate fursa na muda na yeye wa kuonana na wanasheria wa kwake, aandae utetezi wa kwake. Sasa kesi itakuwa tarehe 20 mwezi Machi, ndo siku ya kusikilizwa mashtaka yetu. Maana sasa sisi TFF sasa ni walalamishi, wanaitwa walalamikaji. Kwenye hiyo kesi TFF sisi tutakuwa walalamikaji. Kwa hiyo tutakwenda kwenye chombo chetu cha kisheria. Hiki chombo kimeundwa na katiba ya TFF, hakiingiliwi na mtu, ni independent, ni chombo huru. Kwa hiyo tutakwenda, tutaeleza ya kwetu na watuhumiwa wataelezea ya kwao, basi tutasubiri hukumu, na ikitolewa, ambaye hataridhika na maamuzi atakwenda kwenye appeals committee. Kama TFF haitaridhika itakata rufaa. Kama watuhumiwa hawataridhika watakata rufaa. Lakini huo ndio utaratibu ambao tuliwekea. Lakini nirudie kuzungumza na kusisitiza kwamba siku zote FIFA, CAF, TFF tumekuwa tukipiga vita match fixing, upangaji matokeo, na tumepiga kelele sana kuhusu waamuzi, kuhusu match commissioners, kuhusu wachezaji, kuhusu makocha, kuhusu kila mtu. Tumekuwa tukipiga kelele, tunarudia. Na hata kabla hiyo michezo ya mwisho, kama mtakumbuka vizuri, tuliissue press release, Kizuguto aliissue press release ya kutoa tahadhari. Jamani, kesho ni michezo ya mwisho, chukueni tahadhari, fair play. Uwe ni mwamuzi, uwe ni match commissioner, uwe ni mchezaji, uwe ni kocha, uwe ni kiongozi wa aina yote ile, zingatia fair play. Sasa hatuwezi kutoa hukumu, siwezi kutoa hukumu. Inawezekana labda ilifanyika fair play, inawezekana labda magoli yalikuwa ni ya halali, inawezekana hakukuwa na fair play. Hayo tuachie vyombo vya sheria ambayo ni kamati ya nidhamu, taasisi kubwa. Watu wanatoka, who told you? Mwambie huyo mtu Vituo vya polisi viko pale. Match fixing ni kosa, watu wamefungwa jela nchi nyingi mbalimbali. Na kama kuna mtu yoyote ambaye anaona kwamba Malinzi he has been involved katika huu ushenzi huu, aende akaripoti kituo cha polisi kilicho karibu na yeye, tena aende leo.
Vodacom, kazi ni kwako.